وَاللَّهُ فَضَّلَ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ فِي الرِّزْقِ فَمَا الَّذِينَ فُضِّلُوا بِرَادِّي رِزْقِهِمْ عَلَى مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَهُمْ فِيهِ سَوَاءٌ أَفَبِنِعْمَةِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ.
Na Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yenu kuliko wengine katika riziki. Na wale waliofadhilishwa hawarudishi riziki zao kwa wale iliyowamiliki mikono yao ya kulia ili wawe sawa katika riziki hiyo. Basi je, wanazikataa neema za Mwenyezi Mungu?
وَاللَّهُ جَعَلَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا وَجَعَلَ لَكُم مِّنْ أَزْوَاجِكُم بَنِينَ وَحَفَدَةً وَرَزَقَكُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ أَفَبِالْبَاطِلِ يُؤْمِنُونَ وَبِنِعْمَةِ اللَّهِ هُمْ يَكْفُرُونَ.
Na Mwenyezi Mungu amekuumbieni wake katika jinsi yenu, na akakujalieni kutoka kwa wake zenu wana na wajukuu, na akakuruzukuni vitu vizuri vizuri. Basi je, wanaamini upotovu na wanazikataa neema za Mwenyezi Mungu?
وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَمْلِكُ لَهُمْ رِزْقًا مِّنَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ شَيْئًا وَلَا يَسْتَطِيعُونَ.
Na badala ya Mwenyezi Mungu wanawaabudu wasio wamilikia riziki kutoka mbinguni wala kwenye ardhi, wala hawawezi kitu.
فَلَا تَضْرِبُوا لِلَّهِ الْأَمْثَالَ إِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ.
Basi msimpigie Mwenyezi Mungu mifano. Hakika Mwenyezi Mungu anajua na nyinyi hamjui.
ضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا عَبْدًا مَّمْلُوكًا لَّا يَقْدِرُ عَلَى شَيْءٍ وَمَن رَّزَقْنَاهُ مِنَّا رِزْقًا حَسَنًا فَهُوَ يُنفِقُ مِنْهُ سِرًّا وَجَهْرًا هَلْ يَسْتَوُونَ الْحَمْدُ لِلَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ.
Mwenyezi Mungu anapiga mfano wa mtumwa aliyemilikiwa, asiyeweza kitu, na mwingine tuliyemruzuku riziki njema inayotoka kwetu, naye akawa anatoa katika riziki hiyo kwa siri na dhahir. Je, hao watakuwa sawa? Alhamdulillah. Kuhimidiwa kote ni kwa Mwenyezi Mungu, lakini wengi wao hawajui.
وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا رَّجُلَيْنِ أَحَدُهُمَا أَبْكَمُ لَا يَقْدِرُ عَلَى شَيْءٍ وَهُوَ كَلٌّ عَلَى مَوْلَاهُ أَيْنَمَا يُوَجِّههُ لَا يَأْتِ بِخَيْرٍ هَلْ يَسْتَوِي هُوَ وَمَن يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ وَهُوَ عَلَى صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ.
Na Mwenyezi Mungu anapiga mfano wa watu wawili. Mmoja wao ni bubu, hawezi chochote, naye ni mzigo kwa bwana wake. Popote anapomwelekeza haleti kheri. Je, huyo anaweza kuwa sawa na yule anayeamrisha uadilifu naye yuko juu ya njia iliyonyoka?
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yenu kwa riziki kuliko wengineo.
Amemruzuku bwana mwenye kumiliki kuliko mtumwa mamluki, wala walioruzukiwa kingi hawawapi watumwa wao hata nusu ya riziki yao, ili wapate kuwa wote na riziki sawa. Basi ikiwa hawa makafiri hawakubali watumwa wao washirikiane nao katika riziki iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, nao wote ni wanadamu kama wao, basi vipi wao wanataka kumshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake katika mambo yasiyokuwa laiki naye Subhanahu wa Ta'ala, nako ni kustahiki kuabudiwa? Basi je, macho ya hawa washirikina yataendelea kufumbika baada ya yote haya, wakabaki wakipinga neema za Mwenyezi Mungu juu yao kwa kumshirikisha yeye na wengineo? Na Mwenyezi Mungu amekuumbeni wake wa jinsi yenu mtulie nao, tena amekupeni kutoka kwa wake zenu wana na wajukuu, na akakuruzukuni vitu vya kufurahisha nafsi zenu alivyokuhalalishieni. Je, baada ya haya ndiyo baadhi ya watu mshirikisha Mwenyezi Mungu na wakaamini upotovu na wakazipinga neema za Mwenyezi Mungu zinazoonekana ambazo zinastahiki shukrani kutoka kwao na kumsafia ibada Mwenyezi Mungu? Ndoa ni mfungamano mtakatifu ambao ndiyo asili ya ukoo na kiini cha umma na jamii. Na ndoa ni mpango wa kuidhibiti ile hulka walionayo wanadamu na wanyama, nayo ni kutamani kuingiliana. Lao ingelikuwa hapana ndoa iliyokadiriwa kudhibiti ile hulka ya kutamaniana, basi binadamu wangelikuwa sawa na wanyama kwa kufuata fujo na uchafu wa kuingiliana. Na hapo mwanadamu asingelikuwa yule kiumbe aliyemjalia Mwenyezi Mungu kuwa na akili na fikra na akamtukuza kuliko viumbe vingine na akamrithisha mamlaka ya ardhi. Ilivyokuwa mpango wa Mwenyezi Mungu katika uhai huu ni kutengeneza hulka kwa ndoa ili binadamu awe juu kuliko wanyama wengine. Hali kadhalika binadamu kwa upande mwingine ameumbiwa kupenda kubakia. Na ilivyokuwa hapana njia ya kubakia yeye mwenyewe, naye anajua haya kutokana na baba zake na babu zake na vitu vyote vilivyo hai, basi njia pekee ni yeye kuzaa dhuria wapate kuishi na kuendelea daima. Na labda lenye kuweka wazi kabisa ile hulka yake ni kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, na Mwenyezi Mungu amekuumbieni wake katika jinsi yenu, na akakujalieni kutoka kwa wake zenu wana na wajukuu, na akakuruzukuni vitu vizuri vizuri. Na wakawa badala ya Mwenyezi Mungu wakaabudu masanamu ambayo hayawezi kuwapa riziki yoyote hata chembe, sawa sawa ikiwa riziki hiyo inatoka mbinguni kama maji au kutokana na ardhi kama matunda ya miti na mimea. Na miungu hiyo haiwezi kufanya lolote kama hayo wala duni ya hayo. Na ilivyokuthibitikieni kuwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu hakufaini kitu, basi msiseme kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu ana yeyote wa kumshabihi, ikawa kisingizio cha kuabudu hao kwa vipimo vipotovu na kushabihiana kusio kweli kwa ajili ya kuabudu hao pamoja naye. Hakika Mwenyezi Mungu anajua upotovu wa mnayoyatenda, naye atakulipeni kwayo, na hali nyinyi mmo katika mghafala, hamjui ubaya wa mwisho wenu. Mwenyezi Mungu amepiga mfano kufahamisha ufisadi waliona washirikina. Mtumwa aliyemilikiwa kama mtumwa mamluki, hanalo aliwezalo kulitenda, na muungwana anayeruzukiwa na Mwenyezi Mungu riziki ya halali, naye anatoa katika hiyo riziki kwa siri na dhahiri. Je, ni sawa watumwa wasioweza kitu na waungwana wenye nacho na wanatumia walicho nacho? Hakika Mwenyezi Mungu anamiliki kila kitu na anafanya katika ufalme wake kama apendavyo. Na asiyekuwa yeye hamiliki chochote, basi huyo hastahiki kuabudiwa na kuhimidiwa. Sifa zote ni haki ya Mwenyezi Mungu peke yake. Yeye ndiye mwenye utukufu peke yake, kwani kila kheri inatoka kwake na kila zuri linarejea kwake. Wala hawatendi hao wanayoyatenda kwa kujua, bali wanatenda kwa kuwafuata wakubwa zao. Bali wengi wao hawajui, na wanaziambatisha neema za Mwenyezi Mungu kwa wengineo, na wanawaabudu hao badala yake. Mwenyezi Mungu amekupigieni mfano mwingine wa watu wawili, mmoja wao kiziwi bubu, hafahamu wala hafahamiki. Mzigo kwa aliyemlazimu kumtazama. Bwana wake akimwelekeza kokote harejei na faida yoyote.
Basi je, mtu huyu atakuwa sawa na mtu mwinginewe aliyefasihi wa kusema, anasikia vyema, anaamrisha haki na uadilifu, na yeye mwenyewe ameshika njia iliyokaa sawa isiyokwenda upogo? Huyo kiziwi asiyesikia wala kusema wala hafahamu wala hafahamiki, ndiyo mfano wa masanamu wanayoyaabudu badala ya Mwenyezi Mungu. Kwani hayo hayasikii wala hayasemi wala hayafai kitu. Hayawezi hayo kulingana na mwenye kusikia, mwenye kujua, mwenye kuwaita watu waende kwenye kheri na haki na kwenye njia iliyonyoka.